Bwana, baada ya
Baada ya iftar wanasema.
iftari, kuna jambo lilikuwa kubwa sana hapa katikati hapa. Tunajua kabisa amba
Kuna tiftifu linaendelea kati ya pande mbili nzito, na bahati nzuri kwenye iftar pande mbili uwakilishi wa pande mbili umekuja, lakini bila kupangia, yaani tumejikuta tu imekuwa hivyo.
ndio Zimekuja bila wenyewe kujijua.
Tunazungumzia tiftifu kati ya upande wa Amber Lulu na Harmorapa.
Na Harmorapa.
Amber Lulu akiwa pamoja na 26 mzee Mr. Boshen, Harmorapa akiwa na ndugu zake kina Mkali Wenu, umeona kina Akida OG, Amber Lulu akiwa na Mr. Boshen pamoja na kina Jike Shupa.
Jike Shupa. Na mtifuano mkubwa ulitokea hapa juzi kwenye press, Harmorapa kaja kuchukuliwa katiwa tunduni, lakini akijakaa kidogo
Juzi Jumamosi katiwa tunduni, kachukuliwa 26 Mr. Boshen katiwa tunduni.
naye katiwa tunduni.
Leo Jumapili jamani, tunaambiwa kwamba wametoka. Hatuna uhakika huo, labda wenyewe watuambie Jike Shupa
Wote atambie kwanza, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo poa. SPRN kwanza mkono nyinyi pande mbili tofauti.
au mnabifu
Au mna different kwani huko?
Ah, sisi hatuna bifu.
Yaani nyinyi hawa Breeze mbona wawili hawa?
Okay.
Huyu mmoja kamtia ndani mtu wake, huyu kaenda kamtoa. Na yule kamtia ndani mtu wake, huyu kaja kamtoa.
Ukamtoa.
Yaani nyinyi mmetuvuruga.
Yaani hawa ndio wako nyuma sasa ya mchezo huo.
Bwana Akida umemchukua na nini tu? Bibi akaenda kumtoa. Na bibi alipochukuliwa tu ndugu yake kaenda kumtoa.
Naye kaenda kumtoa.
Kwa hiyo wote mnavurugana hapa. Hapo mnavurugana. Hasa nataka nijue kwanza.
Mmewahi kukaa mkazungumza ndugu wa pande zote mbili?
Namshukuru Mungu ndio tumekutana hapa leo. Nadhani jambo hili tutaongea hapa nini, mambo mengine yataendelea.
Okay.
Tuweze tukalimalize.
Jamani yaishe jamani.
Au Akida unasemaje?
Tuko chini ya miguu yenu.
Ngoja.
Unajua mimi ni mzazi.
Ndio.
Mimi ni mzazi wa hawa vijana wote wawili. Umeelewa? Na mimi hili swala nalianzia pale kwenye kutekana au kubebana kwenda huko mbele. Huku nyuma kwenye mtoto sipendi kuliongelea, sitaki kulijua. Huku mimi hakunihusu. Mimi pale kwenye matatizo yao ndipo nilipoingilia kati.
Sawa sawa.
Ndio, kama mzazi.
Kama mzazi.
Na mpaka sasa hivi wewe ilitokea wewe unalielezeaje labda?
Simama pale Breeze, simama pale vizuri.
Sawa, sawa.
Hili tukio najua ni tukio kubwa na ni tukio la kinyama. Umeelewa? Kitendo kilichotokea kwa Harmorapa kuchukuliwa na watu wasiopungua 5 6 akiwa yuko peke yake, kulazimishwa kufanya vitu ambavyo kwamba hayuko tayari kuvifanya, kusukwa sukwa, kutukanwa, kupigwa, kudhalilishwa, kunyang'anywa alichokuwa nacho, sio kitendo kizuri.
Sawa sawa.
Alafu kwamba kimetokea, msababishaji ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari amempigia Harmorapa kwa maana ya kumfanyisha interview. Kumbe ilikuwa sio interview, ni kwa ajili ya kumkutanisha na mtu ambaye kwamba anamtafuta kiugomvi. Sasa mimi kubwa nadhani mwandishi wa habari, mtangazaji wao, mwandishi wao habari amekosa maadili ya utangazaji. Kitendo alichokifanya kile, kwa mfano yule kijana pale angeuawa au angeumia, nani angepaswa ajibu?
Yeye.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Okay. Jike Shupa unalizungumziaje hili tukio?
Mimi kama mzazi wa Boshen nazungumzia kutokana hata kama ningekuwa mimi hapa au ungekuwa wewe hapo, ushaelewa. Na sio kama kitendo kimetufanywa labda kitendo labda kile kimekuwa labda naniliu kikubwa sana. Boshen tu alimwambia tu bwana, usifanye kitu kama hicho, achana na mambo. Futa hizo picha za mwanangu afu nini? Achana na mambo yaishe.
Yaisha.
Kweli Boshen najua ameisha, ndo usiku wake, kesho yake akapigiwa simu. Lakini walikuwa washachukua RB nadhani wao. Nikamwambia msiwapeleke polisi, usimpeleke polisi amo kutokana yeye mwenyewe kashafanyaje?
Shakiri.
Kashakili afu achane nayo mambo. Basi kwa sisi Maemba akalala pale nyumbani kwake kwa Amber Lulu sijui. Amber Lulu ndo yeye mwenyewe akafanya kitendo cha kwenda kumchukua nani? Amo.
Harmorapa kwenye presi sasa.
Lakini ngoja, hamo wakati wanamtia kwenye gari hawajamfanya kitu chochote kibaya. Wewe unajua bwana.
Hajamfanya chochote.
Kibaya, wewe ushakielewa kile.
Hajamfanya chochote.
Na ni kweli hizo milioni 5 ambazo Harmorapa anadai zimechukuliwa, ni zimechukuliwa kweli?
Hamna, sio kweli. Sio kweli, hajachukua.
Sio kweli milioni 5 na laki ngapi? Milioni 5 na elfu ngapi?
8,000.
Na 8,000, milioni 5 na 8,000.
Hajachukua.
Bwana Akida unalisemaje kuhusu Harmorapa analalamika kwa milioni 5 na 8,000 alikuwa anataka kwenda kufanya video ya nyimbo yake.
Ndio.
Yaani naweza nikasema hizo hela zimechukuliwa kweli kwenye tukio, kwa sababu mimi ndo nimemshusha na gari yangu Pale Sinza maeneo ya Vunja Bei akiwa anaelekea kwenye hiyo interview.
Interview.
Baada ya muda mfupi ndio simu zinakuja kwamba ametekwa, amenyang'anywa pesa zake. Na huyo jamaa ambaye kwamba ni baba mtoto, maana jina lake kidogo linanitoka.
Emba, Mr. Boshen.
Emba, huyo Emba.
26.
Hata siku tunamkamata alikiri kwamba alichukua hela lakini sio milioni 5, zilikuwa shilingi 8,000. Akasema wallet ile jimbo ilikuwa na shilingi 8,000 tu. Umeelewa? Kwa hiyo kama wallet ilikuwa na shilingi 8,000 na kwamba ndani ya wallet hiyo kwenye mfuko huo wa kanzu kulikuwa na milioni 5, sasa iweje uchukue 8,000 uache milioni 5?
Kwa hiyo 26 amekubali kwa bwana mimi nimechukua 8,000.
Kituoni pale alikuwa anaongea kwamba huyo kijana wenu alikuwa na shilingi milioni 5, alikuwa na shilingi 8,000, sasa alizijuaje?
Milioni 5 alikuwa na 8,000.
Jamani, hii unajua ili tulimalize nani?
Hebu
Alafu ngoja nikwambie, baada ya lile tukio kumkamata kule wakiwa wanamtesa, umeelewa?
Akida OG kweli mshaanza kusema hivyo jamani, kusingiziana.
Nilikuwa nimeshafika kwa mkali wenu, wakanipigia simu, wakampigia simu mkali wenu, mimi nikapewa ile simu, nikaongea na huyo kijana
26.
kwamba wanamlazimisha kwamba aongee wanachokitaka wao, kwamba kukiri kwamba mtoto sio wao.
Mtoto sio wako.
Mimi nikamwambiaje, kama unataka akili ndani ya simu, naomba njoo ofisini kwangu, mimi nitamwamuru Harmorapa akili, lakini kwa maelezo yangu mimi, bila kumlazimisha.
Mali zako yeye.
Mimi nikimwambia Harmorapa hilo sio swala zuri, au liko hivyo, mimi nikiwa kama mzazi wako fanya hivi, angefanya. Lakini yule jamaa akabidi akazidi kukaidi na kutoa matusi mengi. Sasa niliona kwamba yeye anatoa matusi afu mimi sio kijana, mimi mtu mzima najua najiheshimu. Umeelewa? Mimi ikabidi niachane naye. Umeelewa? Nikaacha na nilikuwa nasafiri. Umeelewa? Niliahirisha safari yangu Bagamoyo. Umeelewa? Nikageuza mpaka ofisini kwangu nikamkuta na Harmorapa pale. Ndio nikachukua kumpeleka kituoni.
Sawa sawa. Hizo milioni 5 ulimpa kwa ajili ya nini?
Alikuwa anataka kufanya video na audio. Kuna nyimbo, acha hii aliotoa juzi, kuna nyimbo nyingine ambayo anafanya msanii mkubwa tu, sitaki nimuongelee ni nani, ndio iliyopelekea nimpe zile hela.
Sawa sawa.
Ndio.
Na huo mkwanja ulikuwa wewe umeutoa wapi?
Babu, mimi milionea babu, unauliza milioni 5 kwangu mimi? Huwezi kuuliza swala milioni 5.
Fanya biashara huyo.
No, yani nilikuwa namaanisha kwa sababu transaction yote ulikuwa unafanya, let's say umetoa sehemu.
Yeah.
Yani ninapoelekea mimi ni kuonyesha yani labda una uthibitisho kwamba ulikuwa umezitoa kiasi fulani cha pesa.
Sikiliza, hii simu yangu mimi, hii simu yangu mimi inakaa zaidi ya milioni 50 60. Hapa nikikuonyesha hata message, umeelewa? Inakaa na 50 mpaka 60.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo swala la kutoa hela kila siku ni la kawaida kwenye hii simu. Umeelewa?
Sawa sawa.
Ni vitu vya kawaida sana.
Okay.
Umeelewa?
Kwa labda una ushahidi labda wa siku hiyo ukiwa umedraw kiasi hicho cha pesa.
Ushahidi ninao. Ushahidi ninao. Ushahidi ninao.
Okay.
Ushahidi ninao. Hapa siwezi kuongelea lakini ushahidi ninao.
Wa tarehe hiyo hiyo.
Umeelewa hii? Hii simu ya Voda. Umeona hii hela? Milioni 5. Umeelewa?
Milioni 5 na
65,000. Umeelewa? Wakati sasa hii nitakuwa napoteza ushahidi baba.
ilikuwa ni tarehe ngapi hiyo? Tarehe 6 Mei.
Umeelewa?
Tarehe 6 Mei.
Nitakuwa napoteza ushahidi.
Jike Shupa.
Leo tarehe ngapi leo?
Siogelei, nimekuambia hela.
Leo tarehe 9, kesho tarehe 10.
Sikia.
Leo tarehe 9, jana tarehe 7.
Jana tarehe 8.
Sikia kwambia.
Silikuwa Simba na Yanga, juzi tarehe 7.
Jana tarehe 8, juzi tarehe 7.
Kwambia.
Sasa nionyeshe mimi.
Hizi zote nilizitoa siku moja, milioni 5 ile, milioni 5 hii, zote siku hii.
Hiyo tarehe 5 lakini sasa.
Nakwambia. Umeona milioni 5?
Tarehe 5 mwezi wa 5 hiyo.
Ngoja nikwambie. Unaona milioni 5 ile? Nimeitoa. Umeona milioni 5 hiyo? Nimeitoa. Unaona milioni ngapi? 3 hii nimeitoa. Siku hiyo. Umeelewa? Lakini ngoja ni siku
Hii lakini si tarehe 5 hapo nimeona hapo.
ndio nimekuambia mlolongo.
Na ile siku ya tukio ni tarehe 7.
Siku tarehe 7.
Nakwambia.
Tarehe 7.
Sijui umeelewa? Na kuonyesha mlolongo wa hii simu inapotoa hela. Uliniambia kwamba mbona milioni 5 umeitoa wapi? Nakwambia hii simu kwa siku inatoa hela hizo.
Yeah. Sasa nasema na mimi swali langu yani ilikuwa linaelekea kwamba kwenye kama tarehe hiyo ulimpa ni tupate angalau ushahidi unaoonyesha ulimkabidhi pesa. Ofisini kwako kuna CCTV camera?
Unajua nimekuambia nilimchukua na gari yangu pale, nikapita sehemu ndio nikampeleka sehemu. Kwa hiyo ushahidi wa hela mimi ninao wa kumpa, ukihitajika na upeleka.
Au ulimkabidhia hiyo sehemu?
Nimemshusha pale Vunja Bei akiwa na hela zake kwenye nani kanzu, akiondoka nazo.
Hapana.
Ulimtia ndani ya gari?
Nilimchukulia kwenye gari yangu hii Benz, nikamshusha Vunja Bei pale.
Sina njia Rough Road ndio ile akaelekea kule chini.
Nakwenda naijua.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Breeze, Breeze.
Harmorapa kiwango cha hela hiyo umempa hiyo ni mara ngapi kumpa hela nyingi kiasi hicho?
Mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Hujawahi kumpa hela hiyo. Hivi Breeze mimi
Alikuwa anaenda kumlipa nani?
Yaani mimi wasanii wangu ukiwauliza wote, umeelewa? Tuna budget. Ukiwa unataka kwenda kufanya nyimbo, wewe unaniambia nitafanya nyimbo kwa nani? Umeelewa? Mimi nakupa hela, wewe mwenyewe unataka kufanya budget, tunajua ya nyimbo, audio video zote fungu na kabidhi wote. Ukiwauliza hela mimi nimewakabidhi mwenyewe. Mimi nakuwa na daftari tu la hela pale kwangu, lakini wote hela wanachukua wenyewe, wanaenda kupeleka, wanakupeleka.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Labda tungepata kulichungulia daftari hilo, yani kuona labda hiyo transaction
akatupeleka.
Ofisini, mimi na ofisi.
Harmorapa akichukua hizo hela.
Kwa hiyo tukija ofisini tutaliona daftari.
Mimi na ofisi zaidi ya tatu babu. Umeelewa?
Tutakuja kwenye moja hapo ambapo tukio lilitokea.
Wewe njoo, njoo.
Lakini Sudi mimi na kitu kimoja kwanza amba nani Jike Shupa 26 ana mkono.
Hajawahi kuiba hata siku moja.
Hajawahi?
Hana tabia ya wizi.
26 anafanya shughuli gani?
Mwanamuziki.
Ni mwanamuziki. Ana biashara pia nyingine anafanya.
Anauza nguo online.
Okay. Yeah, ndio maana anatupia tupia vitu vipya vipya.
Kwa hiyo hatari. Kwa hiyo hizi zinazosemwa
Kwa ni mfanyabiashara.
Mfanya biashara.
hizi milioni 5 zinazosema na laki ngapi sio ngapi zile zile. Wewe unahisi kabisa anaweza kweli amekawa amechukua 26.
Angebadilika, angechukua, angemwona na angejua na mimi angeniambia hajachukua kitu kama hicho.
Hajachukua. Kwa hiyo hizi ni kwa hiyo unaambia bwana hapa Akida OG anataka kumkomoa tu, si ndio?
Unajua tena lazima katika kitu kama hicho lazima uweke kitu ambacho lazima mkomoane.
Lakini tunasema kwamba
Lakini sasa amoni kama mnaharibu industry. Amoni kama sasa hivi tunapelekea hivi mnaharibu industry. Jike Shupa mnaonaje hili swala?
kwa sababu wote ni wanamuziki, kwa nini msisameheane?
Msisamiane hapa liishe hapa. Wewe umfuate 26 Amber Lulu bwana jamani laishe na huyu bwana afuate vijana hapa ishe. Amoni kama mnaharibu industry, tunaacha concentrate kwenye kazi, tunafanya nini? Wewe unalisemaje?
Kwa mimi kama mzazi, mimi kama mtoto wa Maemba, mimi Maemba nimeshaongea naye nikamwambia bwana wewe kani wewe mtoto ule si wa kwako, sio wa nani wa huyo Harmorapa, achana na mambo, wewe fuatilia nini muziki
Kama dada.
Maisha yako, fanya muziki wako.
wako, muziki fanya muziki wako, haya mambo nini wewe fanyaje, achana nayo. Ndio nilichomshauri mimi. Kwa hiyo
Na amesema sawa.
Na yuko tayari.
hataki hata kusikia mambo. Kasi mimi kwanza mimi siku alinipigia simu akaniambia mama, mimi niko hapa nafanya interview, mimi nilikuwa nafutulisha kule na nilikuwa watoto yatima Ilala. Nikamwambia basi ongea naye mfanye nini myamalize. Akasema mimi mama nishamalizana naye, nikamwambia achana na huyo Harmorapa. Basi
Kwa hiyo kwa upande wenu tatizo hamna.
sisi hatuna tatizo, tushamaliza, nishaambia Maembe wewe achana na mambo. Kani anavyosema Harmorapa mtoto wa kwako unaumia na nini?
Kwani anabadilika?
Wakati mtoto unabadilika, wewe si mtoto upo naye kila siku. Achana na mambo.
Haya, kwako huko.
Sawa sawa. Mzee baba Akida OG unajua ni milionea.
OG.
Hiyo inafahamika, Watanzania wanafahamu.
Bilionea. Na toka mwezi umeanza hajarudia kanzu.
Na hii issue ana uwezo wa kusamehe vile vile DC kama alikuwa hujui.
Toka mwanzo Likaisha hapa hapa. Kwa sababu vijana wote wasanii, wote vijana wako.
Na hili swala liko kwenye mikono yake.
Kabisa.
Na tunafahamu kabisa Akida OG ana busara, ana hekima, na akisema amesema na afuti.
Ya hali ya juu. Afuti. Unalisemaje mzee mwenzangu?
Ishi kwa kwako tu.
Upande wa huku amekubali lishe.
Yaani
Watanzania wanakuomba usamehe.
ngoja niwaambie kitu kimoja. Ili swala la pande mbili.
Ndio.
Umeelewa? Ili swala kuna mtu kwanza alosababisha. Umeelewa?
Ndio.
Kuna issue ya kuna chombo cha habari kimesababisha, cha pili, halafu ndo kuna huyo.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa?
Emba Boshen, Mr. Boshen.
Mimi kwenye swala la huyu mtoto nimeshawaambia mimi sipo.
Mr. Boshen.
Sawa, tuje hapa ila
Sisi tunaombea msamaha, hapana DC. Unataka liendelee hili?
Mimi nataka tuanzie msamaha hapa.
Tuombee msamaha hadi kituo cha habari.
Tupo hapa.
Mimi niko chini ya miguu yako.
Naomba umsamehe Amber Lulu. Nani Harmorapa? Naomba umsamehe. Naomba umsamehe, yaani Harmorapa muone kama kijana anatafuta riski.
Msamehe Jike Shupa, msamehe, tuko chini ya miguu yako.
Wewe Jike Shupa unajua hali ilivyokuwa ngumu.
Msamehe.
Mimi nimeshamsamea Harmorapa kutoka moyoni, aendelee kufanya kazi zake na mimi nitaendelea kumsupport, sherehe.
Kutoka moyoni. Ndio.
Na kutoka hapo utamposti.
Nitamposti.
Sawa sawa.
Tuje kwako.
Tuko chini ya miguu yako.
Akida OG the big boss, young millionaire, hajarudia kanzu kwanza.
Akida OG, tuko chini ya miguu yako, msamehe. Hajawahi kurudia na hajawahi kurudia saa wala pete.
Hajawahi kutoka mwezi wa Ramadhani umeanza. Kabisa.
Simu pia hajawahi kurudia hiyo.
Na leo hapa atafanya matusi yake. Tunakuomba, tuko chini ya mguu wako.
Anatuachia moja moja.
Yaani
Tunamwomba 26 afanye mziki, unajua ndio anatafuta,
Tuko chini ya miguu yako mzee Akida.
ngoja
wana mtoto mdogo saizi, hizi eka mnenda huku mama aache kunyonyesha ende kwa kumletea chakula huyu. Tunaona kikweli sio vizuri. Kwa hiyo tunamuomba ulimalize.
Mwijaku.
Na tunaomba pia umsamehe yule kijana kutoka Chombo kile cha habari.
Msamehe.
Yaishe.
Waone kama vijana ameshajua tatizo lake, muonee imani, ameshajua tatizo lake.
Sisi tunakuomba ni vijana wote wale. Msamehe na
Kwa sababu anajifunza kutokana na makosa Akida.
Ngoja
makosa.
Tupo chini ya mguu wako.
bwana Mwijaku, sikiliza nani? Hili swala liko kwenye vyombo vya habari.
Tupo chini ya miguu yako.
Lakini mnao wewe kwa nafasi yako, wewe si mmoja tu
Ngoja nikwambie.
Una uwezo wa
bwana.
Sikia bana.
kusamehe.
Wewe Akida wewe una
Sikiza basi nikwambie. Sikiza basi unielewe. Umeelewa bana? Swala liko polisi.
Ndio.
Alafu polisi sio kitu cha masiara kwamba ukafungue kesi afu kesho useme nime.
Unaweza kusamehe.
Unasamehe tu. Unaweza kusamehe tu.
Sikiza basi, mimi nafahamu sheria.
Unaambia jamani, hawa
Sikiza, nafahamu sheria.
Sheria hairuhusi kusamehe.
watoto wanatafuta,
Ah, sio
Sheria inasema hairuhusi kusamehe DC, nyamaza. Ndio amesema na nani?
sheria haisemi hivyo.
Milionea akisema amesema na
Unaruhusiwa kusamehe, unaruhusiwa.
siko na maana hiyo.
kweli.
Jamani, hawa vijana hao.
Siko na maana hiyo bwana Sudi. Sikiza nikwambie Sudi. Umeelewa bana? Huwezi kwenda kufungua kesi labda Jumamosi, inafika Jumatatu useme kwamba nimerudi kufuta ile kesi. Umeelewa bana? Kwa mtu ambaye anajielewa, akiamua kubadilika anakufunga.
Mbona Kajala aliweza kusamehe?
Amekutana na watu ambao hawajui sheria. Kwa mtu ambaye anajua sheria, huwezi kusema ukafungue kesi kesho ufute kesi. Kuna utaratibu inabidi ufuatwe. Kwa sababu nikwambie ile kesi inahusisha,
Kwa
Utasema wazee wa Mbango aliniomba.
sikiliza basi, ile kesi inahusisha watu wanne watano.
Ndio.
Umeelewa? Kwanza wale watu wanne watano wote wakutane pale kituoni. Sijui umeelewa? Wakishakutana pale kituoni ndio ile swala la kusamehe linaendelea. Lakini kwamba haiwezekani kwamba uchunguzi unaendelea, watu wengine hawajakamatwa, afu sasa kwamba nimesamehe. Mimi ni mtu mzima.
Kama mtu, ngoja kwambie kama kwa sababu ngoja kwambie level yako Akida na ubize na uone unakuwa nao una
Sikusema kwamba
Wa
masafari, una
siwezi kusamehe.
hela, wa kudraw hela.
manini Ukiamua kwambia na watoto kwa sababu ngoja nimalize.
Mwijaku, sikusema. Hebu ngoja.
Kumbuka 26 akipayuka akija kwako, unajua anaweza akaja kwako kwamba msaada na ukampa.
Jike shupa. Hebu ngoja. Sijui umeelewa?
Kwa sababu
Akija milionea akija tunakuomba msamee
chini ya mguu wako.
Mtakuwa hamjanielewa.
26 Mr.
Bwana Mwijaku
Boshen.
Yaani
nielewe.
Yaani wewe ukisema
Msamee, sikia.
sikiliza basi, na mimi naomba nimsemee kwanza kidogo.
Amsamee na due.
kumsamehe ni jambo dogo.
Huyu hapa Akida OG ameshasamehe, ila hawezi akasema, yaani swala hili liko polisi. Kwa hiyo mimi hapa nitamchukua Maemba na wale watu na huyu hapa na watu wake, tutafika pale tutaongea hivi na hivi. Yeye mwenyewe binafsi naona iko kiroho safi kama nilivyokuwa mimi kiroho safi, ushaelewa?
Kweli.
Kwa hiyo yeye hapa hawezi.
Wewe unaamini hivyo?
Wewe unamwamini Akida OG? Unamwamini hivyo?
Mwijaku, nimekuambia haliwezi kwamba kusameheka hewani.
Sio hewani, yani hapo tunaambia hapo unaweza kumwambia ndugu yangu 26. Wewe mtoto wangu kuteleza si kuanguka. Na kuonya usifanye tena. Jumatatu tukalimalize swala uendelee na maisha yako, ufanye muziki. Ukikwama njoo unifuate. Kaka, baba, nimekwama. Awe mwanao, mwambie hapa apate hata uweni amnyonyeshe mtoto vizuri.
Ndiyo nimekuambia Mwijaku, lazima wale wote wafike pale kituoni.
Sawa, lakini 26 unamwambiaje?
Wewe yani tuambie tu kwamba yani sisi tunataka tuhakikishie na Watanzania kwamba
Kwa moyo wako.
Kwa nani unachosema?
umesamehe.
Kwa 26.
26 nimekwambia mimi siko naye hilo swala, mbona hujanielewa? Mimi niko kwenye chombo cha habari na mwandishi wa habari.
Na msamee
Umeelewa?
Ndio tunaomba pia
mwandishi, msamee mwandishi.
Kwa sababu leo angekufa Harmorapa, angesamehe. Ungesamehe vipi?
Ajafa ndio tunakuomba umsamee tu mwandishi.
Ndio sasa yule mtoto mpaka dakika hii hajawa vizuri, akili yake haijawa vizuri, bado kisaikolojia ameathirika, pale alipo na weweseka mwenyewe kwa sababu
Si ati DC.
Hayo.
alichotishiwa, alichofanyiwa mpaka atukijua mpaka dakika hajakaa sawa.
Hatukijui.
Kwa hiyo yeye Harmorapa aje pale, na bana, na vijana wangu wale wote, na bana.
Au Harmorapa alimharibu.
Ndio hata tumpeleke hospitali.
Sitaki kuliongelea hilo.
Ngoja
Ndio
Labda alimharibu.
tumpeleke kwa sababu inavyosemekana Harmorapa, ngoja.
Bwana Sudi, njoo ofisini kwangu kesho.
Kukaa Harmorapa anakaa kama hivi.
Sikia, na kingine sisi pia tunakuomba umsamee yule mwandishi kwa sababu ni mwanahabari mwenzetu.
Tunakwambia pengine hajajua ethics za media.
Ajali inatokea hiyo.
Yani bado Mwijaku hamjanielewa.
Msamee, muonee huruma.
Hata kama kumsamehe,
Tunaomba umsamee mwanahabari.
Ndio.
umeelewa bana, lazima sheria zifuate. Umeelewa bana? Haje pale, umeelewa bana, tuliongelee pale kama aliteleza, ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje ili kifa.
Lakini wewe umesamee?
Sasa kwani mimi na shida? Mimi si binadamu. Eh? Mimi Muislamu najua.
Ndio.
Najua masuala ya kusamehe.
Ndio.
Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafahamu vitu vyote. Na mimi sijawahi kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Sijui umeelewa?
Kabisa. Na ili kuonyesha kama
Sijawahi kuwa.
Kwa mwandishi pia umemsamehe.
hauna roho mbaya. Kuonyesha kuwa hana roho mbaya, amemsamehe. Mshikaneni mikono, shikaneni mikono.
Ah, huyu sister huyu, ngoja.
Shikaneni mikono. Kumbatianeni kabisa.
Huyu mimi sina shida naye. Sina shida naye.
Wao.
Mimi huyu sina shida naye.
Huyu kamtia mtu ndani, huyu kamtoa. Huyu kamtia mtu ndani, huyu kamtoa.
Na mimi nishike mkono kwa niaba ya mwandishi.
Bwana, mmetuvuruga je?
Kwa niaba ya yule mwandishi umemsamehe.
Mmetuvuruga.
Ndio
Mmetrend.
Umemsamehe.
atakapofika kituoni lakini.
Lakini hapo hujamsamehe.
Atakapofika kituoni.
Yaani moyoni kwako wewe umemsamehe.
Mimi sina ubaya naye. Mbona mnielewi?
Na wewe umemsamehe?
Basi jamani, kwa niaba ya mwandishi
Mimi kiroho safi.
Umemsamehe Harmorapa kabisa.
Yaani Harmorapa ni yani kiroho safi.
One love kabisa.
Yaani yeye mwenyewe kwanza ni hawezi. Siwezi kumfuata.
anachekesha.
Sawa. Wiki iliyopita nasikia ulimpa mama zawadi ya gari.
Benz, Mercedes Benz bilioni 53.
Benz.
Kudada deki.
Mke mkubwa, mke mdogo jicho limemtoka kanuna wiki nzima akata.
Mke mkubwa. Sasa mke mdogo
Kanuna. Kanuna.
Yeah.
ana ya kwake naye baada ya mwezi huu inakuja.
Inakuja.
Sio gari, ni zawadi tofauti.
Yeye nini nyumba?
Sawa sawa.
Ndio utaona, usifundishe.
Lakini mbona ananuna, imeonekana amenuna toka juzi, kakununia bwana toka juzi.
Hawezi nuna bwana.
Kanuna, unakata nini? Mimi nimekutana naye.
Hawezi nuna bwana. Kununa ni shida, unajua ni matatizo. Atanunaje mke wangu muda wote na raha?
Umemnunulia mke mkubwa gari.
Ni maelewano yale kwamba cha kwake yeye kina process ya muda mrefu. Cha yule pale ni kuingia tu showroom na kununua. Umeelewa? Kuna kitu kingine hakinunuliki, kinaandaliwa.
Sema tumeona gari ulompa mkali wenu. Mbona na umempa gari ile?
Namba A.
Sikiliza basi.
Gari wewe gari kumpa mkali wenu kumpa gari ile?
Kwanza inafuatia kazi.
Ndio gari gani umempa ile Akida?
Sikiliza basi.
Namba A.
Alafu
Kwani nimempa leo? Nimempa leo ile gari.
Bwana Akida bwana pale bwana.
Sasa gari nimempa leo.
Utampaje gari ile Akida nani? Mkali wenu msanii comedian mkubwa bwana.
Nimempa leo ile gari. Ngoja, nimempa leo.
Kioo kipandi kile cha gari ya nyumba.
Kioo akipandi gari.
Sasa sikiliza basi. Kuna kazi inafuata. Baada ya hiyo kazi ndio anachukua gari.
Hapo sasa ile pale.
Gari na kazi, gari na kazi. Sio gari.
Lakini shanga mimi nimwambia gari kweli hii gari.
Mbona muulizaji kazi, mnaulizia tu gari.
Kazi gani hiyo?
Kazi tunaziona kazi zake.
Kazi na gari, kazi na gari.
Kazi gani hiyo?
Sio, yaani mtu
Kwa kazi za comedians zote zilizogana nake gari ile namba hii.
sikiliza basi.
Akida bwana umenikosea.
Sasa ngoja, sikiliza basi.
Kioo kifungi.
Akifungi kio wapi mtu funga sikia?
Gari